Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana baada ya kuwa Maimartha ameibuka na hii habari hapa.
Inasemekana Tanasha ndio fimbo ya kumchapia Zuchu.
Yaani kama Zuchu ana moyo mwepesi ataongea la kwanza mpaka la mwisho. Subirini.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Lazima nimuulize Diamond. Imekuwaje bwana? Namna gani pale?
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Yara.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom.
Nasibu,
The number you're calling,
ungetakiwa useme
we will notify the customer that you have called.
imekuwaje bwana. Haya, vuteni kiti mkae.
Ni washtue tu. Kwa sasa penzi la Tanasha na Diamond lipo on. Navyowaambia lipo pale juu ya ghorofa Mbezi kwa Zena, ghorofa analoishi Diamond na mama yake kipenzi, lipo juu tena lipo lele lele. Si unakumbuka Tanasha aliwahi kuishi nyumba moja na Zuchu? Ndiyo. Wote wakihemea penzi la msanii Diamond Platnumz. Ilikuwa kizaazaa, lakini hayo yaache yapite. Leo hii kuwaona ndugu zetu wakiwa Nairobi lisiwe jambo la kutushangaza. Na wakati Zuchu anaishi kwa Diamond, Zuchu aliwahi kumwambia Nasibu, ikitokea Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi tukaoana, nitaomba tuishi wawili tu bila ndugu zako. Haya, yaani ni kama vile wewe ukiwaona wanini hawa ndugu zako, wenzako wanasema watawapata lini? Inasemekana msanii wetu wa kike alimwambia mpaka Nasibu, hata huyu Taya angeenda kwa mama yake, tubaki wawili tu, hatuwezi kugombana. Jamani, huyu Taya unaambiwa anaishi na Nasibu miaka nenda rudi. He, na unaambiwa huyo Taya ndo aliotangulia huko Nairobi kwenda kusoma ramani. Ramani imeeleweka, akamwambia bibi yake na mama yake kwamba jamani, hii huko kwa Tanasha ndio kwenyewe. Ndio maana tumeona familia nzima wameenda kwa upendo na furaha. Viko vya kujifunza hapa, lakini wanaume na nyie kuweni na vifua. Ila wanawake na nyie kuweni makini. Kuna wanaume wanapenda familia zao, hawataki kusikia la mtu mwingine yoyote. Unaambiwa mmoja wapo ndio Diamond Platnumz. Mwambie lolote lile, lakini sio kuhusu familia yake. Hey, kumekucha, amkeni amkeni jamani.
So kama ambavyo tunatoka kumsikiliza huyu akaja akasema Damai hata tujaamka vizuri jamani, kwa sababu kwamba kwa hiyo Simba ambassador wa Airtel ila anatumia Voda. Huyu anasema kwamba ana kadi zaidi ya moja. Huyu akaja akasema Zuchu huwa hajibu kwa simu, kwamba Zuchu huwa hajibu kwa simu atatunga wimbo. Huyu akaja akasema kwamba na kutwanga twanga, sijui kuvunja vunja vyombo huko nyumbani kwa Diamond Platnumz ndo kazi ambayo anaiweza. So huyu hapa anasema eti Zuchu waga hajibu mambo kwa simu, ye huwa anatunga wimbo na kutwanga twanga au kuvunja vunja vitu huko nyumbani kwa Diamond. Kwa sababu kwamba Mai, hebu tuache kidogo bwana. Huyu anasema kwamba eti wakihemea penzi la Diamond. Huyu akaja akasema Taya ndio roho ya Nasibu, yani hapo alibugi sana. Huyu anasema wewe hukuona Tanasha akamposti mpenzi wake, acha upuuzi. Huyu anasema Simba moyo wake uzidi kutulia kwa Zuhura inshallah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba utatuliaje na zile heka heka za familia yake jamani. Huyu anasema uchokoze tu kuyazua Maimartha. Huyu akaja akasema hii familia inatafuta kiki ya wimbo wa Happy. Kama hamjui wanatakaga kuongelewa. Huyu anasema kwamba gogoro limekuwa ni zito sana hili. Huyu anasema Zuchu anavyoteseka mimi binafsi na furahi, sioni shida kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila hii familia hapana ise. Huyu anasema kwamba mimi Tanasha anasema kwamba mbona kama Tanasha ana mpenzi wake.
Huyu anasema haswa ukimpata mwanaume wa Kigoma, dada ipende familia yake, hakikisha unaipenda familia yake, utanishukuru baadaye. So huyu hapa anasema kuwa hiyo ni tekniki ambayo anawapa wanawake kwamba ukimpata mwanaume wa Kigoma, basi hakikisha tu unaipenda familia yake, basi huo ndo uchawi. Huyu anasema kwamba anasema sinimeona juzi kamposti Tanasha kikubwa chake na kwamba kamposti Tanasha kwamba sinimeona juzi kamposti Tanasha kibwana chake na kuandika Maiman. Anasema review account ya Tanasha. Yakaja akasema kwani mgogoro, kwamba kwa nini mgogoro, mbona alivyoenda India na Mama Dangote huku mpigia. Pia anasema kwamba Zuchu na Mondi ni lesson. Ukienda mahali kufanya kazi achana na mpenzi, kwamba achana na mapenzi na bosi, piga kazi, tembea. Anasema si mnaona tamthilia ilivyo noma. Huyu akaja akasema shida anajifanya yeye ndio wa kwanza kupenda Diamond Platnumz, kwamba yeye shida anajifanya yeye ndio wa kwanza kupenda duniani. Matukio haoni na anashindwa kuona hapa sio salama. Ukimwambia ukweli anakubloko, hata anasema atakoma mwenyewe. Huyu akaja akasema jamani Zuchu, kwamba jamani Zuu na maneno. By the way huyu anajiita Zuu outfit. So anasema shida Zuchu anajifanya yeye ndo wa kwanza kupenda hapa duniani. Matukio hayaoni na anashindwa kuona. Anasema hapa sio kwamba anashindwa kuona kuwa hapa sio salama, ukimwambia anakupiga block. Huyu anasema kwamba ananikera sana na anajifanya kiziwi na kipofu. Sasa nadhani Diamond Platnumz anaweza kumwambia nini kwa familia yake. Huyu anasema mimi nilimwambia ukweli akaniblock. Anasema mwisho nilimwambia na kupenda wewe na mziki wako unaimba vizuri sana. Huyu akaja akasema kuwa maskini we mbona mwapata pressure na Zuchu jamani, anawapa kisukari vipi? Huyu akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba kuna vitu unaandika vinaonekana vya uongo kabisa Maimartha. Huyu anasema kwamba huyo Tanasha naye hana akili, miaka yote hiyo akose kumove on arudi kumrusha roho Zuchu. Mbona mlisema Kenya wana akili, imekuwaje tena? Huyu akaja akasema kwamba she has someone for your, kwamba she has someone for your information. Huyu anasema kwamba acha kushabikia ujinga bi mkubwa wewe, lea wijukuu zako Maimartha. Huyu akaja akasema familia yake ina historia naye, lazima aipende, walilia wote wakati wa shida. Unataka ampende mwanamke ili iweje? Huyo mwanamke amemkuta Diamond Platnumz tayari ni mtamu, si ameyataka atulize komwe. Do.